Kule Nyanza ni kuwa naibu gavana wa kaunti ya Siaya William Oduol ameng'atuliwa kutoka wadhifa huo na bunge la kaunti hiyo baada ya tofauti za uongozi kuibuka kati yake na gavana wa Siaya James Orengo. Kamati ya bunge hilo la kaunti ya Siaya yenye wawakilishi wadi 14 imempata Oduol na hatia ya matumizi mabaya ya mamlaka na ukiukaji katika mswada wa kumng'atua. Masaibu ya Oduol yalianza baada ya kuanika hadharani tofauti zake na gavana Orengo, wakati mmoja akiibua madai ya ufisadi katika kaunti hiyo ya Siaya. Iwapo wawakilishi wadi wataidhinisha kung'atuliwa kwake, atakuwa naibu wa kwanza gavana kung'olewa mamlakani.
Interference with the procurement process through acts of bid rigging, the special committee found the allegation was proved and therefore substantiated. Charge number 2, on abuse of office and gross misconduct, particulars being bulldozing officers to renovate the office of the deputy governor outside approved budgetary provisions. The committee found the allegation to have been proven and therefore substantiated. On misuse of public resources, the committee found the allegation was proved and therefore substantiated. On bullying, the committee found the allegation was proved and therefore substantiated. On misleading the public by giving false information, the special committee found the allegation was proved and therefore substantiated. The chairperson of the select committee, Honorable Francis Otiato, will give notice of motion for the House to resolve that the deputy governor be impeached.
It is clear that in the mood of this house, even before voting, the crybaby is impeached already. Mr. Speaker, sir, for tranquility to be in Siaya, Mr. Speaker, one William Oduol must go. For stability of this county, this county of heroes, to be met, Mr. Speaker, sir, one William Oduol Denge Wiu must go.